Yaani anajua siku zijazo nyingi sana hata akiwa kwenye mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni nini ambacho kinafichika machoni pa Mungu? Nothing. Praise God. Jina la Bwana lipewe sifa. Mimi nataka ukuwe na imani kwa Mungu hivi kwamba hali yoyote ambayo inakuzunguka hautaanza kuiangalia kwa macho ya kiulimwengu. Praise the name of Jesus. It is such a dangerous thing when a Christian, a believer, anaangalia mambo yenye inatendeka around kwa macho ya ulimwengu, anasahau kuna Mungu ajuae kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Because wakati wowote wana wa Israeli walipitia mambo magumu, si kwamba Mungu hakuwepo. Wasn't God there? Alikuwepo. Isn't it? Wakati wote ambao tumekuwa hata hapa duniani, since the day you are born, hakuna chochote ambacho kilitendeka bila Mungu mwenyewe kujua kinatendeka. Kwa hivyo ni ya muhimu sana Musa kuwa na imani kwa Mungu. Kuwa na imani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Because jambo liwe ngumu namna gani, liwe nyepesi namna gani, God has already seen it and he knows it is there. The Bible says ya kwamba katika mahali fulani ya kwamba time and season belongs to our God. Times and season belongs to our God. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaani majira na nyakati ziko mikononi pa